Mada ya leo inasema kwamba je, ni sawa tujikubali jinsi tulivyo katika ndoa? Je, ni sawa tujikubali jinsi tulivyo katika ndoa? Mama wewe wafahamu vipi? Yani waielewa vipi hii? Je, tujikubali jinsi tulivyo kivipi? Yani kihela, kimavazi, kimaonekano, eh? Ama kivipi mama?
Kamche, huo nifurahisha sana. Kwenye ndoa twenda kutafuta nini? Kwanza tujiulize sisi wenyewe hilo swali, kwenye ndoa twenda kutafuta nini?
Mhm.
Ehe, kama ulipelekwa na hela, jua unkula huu na hasara juu, maana huja na zikapotea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaambiwa usilalie mkono usio uzoea.
Mhm. Mhm.
Na kama tunakwenda kwenye ndoa, unatamani tu uende uolewe wewe ubwage watoto, jaza dunia, kazi kwako.
Mhm.
Na kama pia unakwenda katika ndoa ya kwamba uolewe, uambiwe baby I love you, baby I miss you, toshea kwenye kikapu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kama huko katika hawa mafungo, tulia kando, ungoje wakati wa ndoa yako.
Mhm. Mhm. Na mtazamaji, unaweza kujumuika nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube na Twitter uweze kutueleza, je, ni sawa wewe kama mke kama mume utakubali jinsi ulivyo katika ndoa, ima ni kifedha, ima ni kimaonekano. Yani mama, mimi ninavyoangalia huu mjadala ama hii mada inamaanisha ni mimi hivi nilivyorembwa rembwa asubuhi hii ya leo, naongeza mpaka macho, nywele waziona ndio hizo, yani ninapaka rangi. Yani wewe ukiniona wewe mwenyewe wavutia, mtoto mashamsham, mtoto rangi ya tao, yani mtoto blue band. Ama nisema ni nini?
Cerelac umesahau.
Serela, eh. Sasa mama, sijui kama hivi ndivyo mnavyomaanisha, yani tujikubali, yani mimi nitoe hii makeup nisijipake makeup, nywele hizi za kuomba nsiombe, yani mafuta pia nisijipake, yani sijui, manake mimi ukiniuliza siwezi jikubali jinsi nilivyo katika ndoa. Mimi ukiniuliza nakwambia nitajigusagusa. Kucha leo tu sina, sijaweka, lakini Jumaa ijayo. Sasa sijui kama ndivyo mama wataka kumaanisha kwamba tujikubali hivi, yani tusijitengeneze, manake hapa kwangu unasema I'm sorry.
Nakwambia Kamche,
Ehe.
umekuja vizuri sana.
Mhm.
Ndoa ni kama Indian Ocean, utaweza kupiga mlinzi, kama weza kupiga mbizi ufike mwisho wa kona, basi hiyo ndio itakuwa ndoa.
Mhm. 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 Mhm.
Ndoa sio mavazi, ndoa si kujirembua rembua, japo lazima ujirembue, huwezi jiachilia.
Mhm. Ah, mama unasema vizuri hapa pa kujirembua sawa. Ehe. Twende. Ehe.
Ndoa pia sio ati uone we unatumbukia kwenye ile ndoa, pesa zikisha, huyo umeingia mitini, umewekwa tena kwenye mataa ya kungoja.
Mhm. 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 Mhm.
Ndoa si vile.
Mhm.
Ndoa ni mtu wewe mwenyewe umefungua roho yako ukaamua, mimi nimepiga sherehe hii dunia, nimeingia kote kote, vilabu zote, tumekutana na madirekta kama kina Owen hapo.
Mhm. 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 Mhm.
Ehe. Sasa
Mama wampa Owen sifa, lakini mama tegea hapo.
ehe.
Naambiwa yale mahojiano yetu ambayo tulikuwa tuyapate kwa njia moja kwa moja kutoka Gilgil, sauti imeshatengenezwa ama kipaza sauti kimeshatengenezwa na kwamba tunaweza kupata mahojiano hayo kwa njia moja kwa moja. Lakini mtazamaji, nishakudokezea mada ya leo. Je, tujikubali jinsi tulivyo katika ndoa? Wewe sasa maamuzi ya kwako, kama utajikubali kifedha, kama mko chini utakubali, kama mko juu utakubali, kama pia watendwa, kama pia wachezwa, kama pia mko watatu wanne katika ndoa utakubali. Sasa tuchukue mahojiano haya, lakini jitayarishe tu tueleze wewe utajikubali katika namna gani, alafu kisha nitakuwa napitia jumbe zenu na vile vile Mama Maliwaza atatujuza kama tujikubali tulivyo, kama usijirembe ama kama usende kwa pesa ama mvipi. Kwenye mduara wa Mama Maliwaza, mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekueleza, wanaume wote wanatutoroka leo, yani wansema si wajifanya mwajua nyinyi. Yaani watu wajifanye sisi wanawake ndio tutaweza kila kitu, hivi leo tumewachwa peke yetu. Yani mimi nina mama peke yangu, lakini mimi nashukuru wake mtoto wa kike na mama. Mama si sawa? Yani hivyo ndo yafaa, yani mtoto wa kike yafaa awe na mamake, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Afundishe sasa mimi faida zote.
Wameona wivu, wameona wivu kwa sababu walijua jana ilikuwa ni siku ya wamama, walikuwa wanangoja siku ya wababa waje hapa watukoroge kama juzi kutuambia oh, koti imepitisha, wajua kwamba sasa tukitoka tutatoka na vyetu, watatoka miguu mitupu.
Wameona wivu, mama ananiambia wameona wivu. Na unajua tu, na unajua hela ya kina mama kuweza kuchukua hela za mikopo pia nayo iliongezwa, akaambiwa chukueni muweze kufaidika zaidi.
Sasa basi hawajachekea mbali, Watachekea karibu, manake sisi ndio tutawapanga, tuwapangue, tuwarembue, tuoneshe bila mama hakukaliki, hakunywiki.
Ay, ashasema mama, sina la kuongeza, lakini kama unavyoona mtoto wa kike ndio mimi nipo studioni naye mama yupo hapa ndani. Sasa ni wewe, sauti yako wewe mtoto wa kiume uweze kuipaza, manake hamna mwakilishi yote, boy child zero studio leo. Mimi ndio niko girl child, unajua kama ni mimi ndio niko na set the agenda ama na set trend, si ndio? Lakini swali la leo nilikuwa nimesha kujuza pale awali, nikakuambia kwamba je, ni Sawa Tujikubali Jinsi Tulivyo Katika Ndoa? Sasa mtazamaji, sijui kama wewe utaiangalia kwa mtazamo upi, kama utaiangalia kwa mtazamo wa kifedha, lakini tutaangazia hayo yote, mtazamo wa muonekano, mtazamo wa kwamba je, nafurahia ndoa yangu ama sifurahii, mtazamo wa kuwa natamani kama ningekuwa na hela zaidi nikaishi maeneo fulani ama nikaishi maeneo fulani nikafanya hili ama nikafanya hili. Lakini yote tisa ni kujiangalia katika ile hali uliyojikuta katika ndoa. Umeingia katika ndoa, mama anasema uingie miguu yote miwili, sio kama kamche moja uko ndani moja uko nje, kukiharibika ushakwenda. Mtazamaji, tupe kauli zako, tupe semi zako kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, vile vile Twitter na vile vile YouTube, alafu nitakuwa naipitia kuangazia tu ni semi zipi mlizonazo ama ni mawazo gani mlionayo. Tukirudi kwa mama, ulikuwa unazungumza kwamba tukiingia kwenye ndoa tulikuwa tumeingia miguu yote miwili.
Miguu yote miwili. Hata oe nangejaribu aje kuwashikia hawa wanaume wenzao.
Wameogopa mama, wameogopa.
Hata yeye
Hata yeye ameogopa. Kwanza yeye hata ndo hawezi.
Anaogopa, hata hajiwezi. Oh, basi tumwambia hivi. Ndoa ni mama. Na ndoa ikiwa ni mama, we mwenyewe ndio utachagua. Maana kusema vile ndoa ni mama, wewe ndio mlinzi na kujua hapa naenda kuchagua nitapaweza. Kwa sababu pale ndio maisha yako mwenyewe unaja kuyaanza. Unasahau wazazi, unasahau kila mtu, inakuwa ni wewe unakuja kujiendeleza vile wewe mwenyewe utakaa katika ndoa yako na kujijenga pamoja na familia yako. Kwa hivyo mtoto wa kike unapoingia kwenye ndoa ama mama yoyote, unaweza olewa, hata makamo yangu unaweza olewa. Matamanio mengi yaweke kando kwa sababu unajua watu hawaangalii mbele, mara nyingi wanaangalia yale yanakuja na yale yanayopasa kufanyika. Mimi nikimkimbilia mwanaume naona pesa mbele, tumeweka pesa mbele. La pili tunaweka watoto. Hatujajiuliza hao watoto tunawataka waje, na tunaona pesa tunakimbilia pia pesa. Pesa hamna, hutazaa. Pesa zikikosa leo hii na umeshaolewa na umewekwa maisha mazuri. Unajua kila mtu anasema unalala vizuri unaamka na mambo mengine. Unalala maskini unaamka tajiri. Unalala ukiwa tajiri unaamka maskini. Kwa hivyo lazima tukiwa katika ndoa tujue vitu hivyo viwili vinaweza kuwepo na vikose. Kwa hivyo vikikosa, mimi nitatulia kwenye ndoa yangu ama nitatoka kubwa kubwa. Mimi mawazo yangu kindoa, unataka uyakubali yote. Uyakubali kikiwa mimi sawa, kikikosa sawa, kukiwa na poda ya kujipamba marembo ziko siku hizo ni sawa. Na kama hakuna nitavumilia hivyo hivyo kwenye ndoa yangu kwa sababu hakuna. Japo siku hizi kuna uzuri, wanawake tuna njia kubwa ya kujitafutia pia sisi. Na waume wengine wale wamebobea wanapenda pia wake zao wakifanya kazi, baadhi yao, sio wote. Wengine wanaambia wake zao wasifanye kazi. Matatizo sasa yako pahali kama hapo, manake kama hufanyi kazi ndivyo utakwenda vile kulivyo. Kama ulikuwa ukivaa tukipita tukageuza shingo tukachoka, kutafika wakati tuulizana ule ni kamche he, na tucheke na tufurahi na wengine walie kwa sababu ya mabadiliko katika ndoa. Kwa hivyo ndoa, mi kila mara mimi hukuambia hapa Kamche, ndoa si kitu cha kukimbilia kwanza. Jipe nguvu, jipe pumzi, jipe wakati, jipe masaa, jipe nafasi ya kujua mimi nikiolewa nitataka nini, mimi nikiolewa nitaishi vipi. Na pia upate kama kuna mtu wako wa karibu. Kisasa watu kimbilia marafiki, kisisi wakati wetu tulikuwa tukimbilia mashangazi. Uje upate Mambo ya kumuhoji. Je, ndoa itakwenda vipi kukiporomoka? Ndoa itakwenda vipi mume wangu akiniondokea akiaga? Ndoa itakwenda vipi mke wangu akiniondokea? Sio mke wako ajapo
Lakini mama, katika hayo maswali naenda uliza kama ni aliyeolewa na bado yuko kwenye ndoa ama hata kama alipewa talaka.
aliolewa, ehe, ndoa. Fahamu sana, huyu alipewa talaka, akikwambia atakwambia wanaume ndio waliitwa wanauma kwa sababu hampelekani tena. Yeye mawaidha yale atakupa ya kwake ya lifestyle yake, na labda wewe sio hiyo lifestyle. Mara nyingi wa kuachika atakwambia mama we usijaribu okinyoni wa kupiga mtu hulali, upumui, unywi, ni mangumi.
Usijaribu, moto huo wakotea mbali.
Unaona, na labda yeye mdomo wake anavyoongea ndio akapata mangumi. Wewe labda mdomo wako utakuwa waku rembua rembua na kunyenyekea na kumdekeza, hautayaona hayo mangumi. Kwa hivyo mimi ningependa tafuta ule yuko kwenye ndoa, tena mpate ule ameingia kwenye ndoa na unajua amepitia changamoto nyingi katika ile ndoa. Tambia mara wewe si ukuona, mara leo warudi nyumbani kwenyu, mara uwa vipi ndoa, ndio pale atakupa mfano mzuri wa kutulia ndani ya ndoa. Kwa sababu wengi wanasema kwa nini uvae nguo? Nguo ni kama ndoa, maana huwezi tembea bila nguo na huwezi tembea milele na milele bila kuolewa, bila ndoa. Kama we mtoto wa kike ngangari ule unataka heshima yako. Kwa hivyo ndoa ni kitu kimoja, ukae na ule ambaye utakutana naye, umeamua saa hii wataka awe mume wako wa milele wa kuishi. Manake wewe ukiingia, maana ya ndoa ni kuingia utulie, si kuingia utoe guu. Kwa hivyo jiulize, mimi huyu tutapelekana naye? Tabia zitaoana, tabia zitaongozana. Pale ukijiuliza maswali kama yale, upate mume ule umependa na ukamwona tabia zake zinaingiana na zako, ni rahisi, hakuna ya kubadili. Atuseme leo mimi nimekosa, leo sikula kuku, nitarudi kwetu.
Aya. Mama wanifurahisha eh? Kama sijakula kuku, jua kwetu ninazoea kula kuku, kula samaki, kula sasa kama
Ehe, saa yote wamkejeli.
sasa mimi kama sitapata kuku, kwanza kama nilikuja kwako siku ya kwanza nikala kuku, samaki, yani hivyo na viendelee na viendelee, ukajaribu kubadilisha. Ndio maana nakwambia mimi mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Mtazamaji, saa 2 kamili naambiwa tuingie madukani tulipe madeni ya wenyewe. Usiende mbali, narudi. Na mtazamaji, karibu tena iwapo ndio unajiunga nasi, tupo katika sehemu ya mduara Mama Maliwaza, na leo tunaulizana swali, je, ni sawa kujikubali jinsi tulivyo katika ndoa? Je, ni sawa kujikubali jinsi tulivyo katika ndoa? Mimi sijui kama utachukua ufafanuzi gani katika mada hii ya leo. Kama utasema je, ni sawa kujikubali sina hela? Kama utasema ni sawa kujikubali kwamba nitaishi maeneo haya badala ya maeneo haya. Kama ni sawa nitajikubali kwamba mimi mwaka mzima huu nimeambiwa hakuna kula kuku, hakuna kula samaki. Yaani sijui kama unalielewa swala hili namna gani, lakini cha msingi ni je, ni sawa kujikubali jinsi tulivyo katika ndoa? Mama, ulikuwa unazungumzia kuhusu iwapo kama chakula kitapatikana ndani ya nyumba, kama kutakuwa na kuku na samaki kama vile ulivyozoea, ngakukata kauli yako.
Naam, Kamche, unajua ndoa ni lifestyle kama za sasa. Niambie sasa, kama mimi na wewe leo tuko hapa studio, ni mfano wa hiyo mada. Tungemwambia producer twenda nyumbani pia mi na wewe, manake waume hawako, si unaendesha gurudumu.
Manake waume hawako.
Huwezi niambie leo mume wako ataanguka, ukiambua Kashapata accident akafa, watoto watakosa kusoma, mambo yataendelea. Kwa hivyo ndoa ni kitu wewe mwenyewe ukipangilie, ni kitu kwanza uwe tayari, jihisi ushaupa mwili wako mpaka roho yako, mimi sasa nataka kuolewa ama mimi nataka kuoa. Kwa hivyo ukiingia kama viko unaridhika, kama hakuna unatosheka.
Sasa mama, mimi wasiwasi wangu ni pale kwamba kama niliingia, kama vipo nilivikuta vipo, vyaishaje? Yaani mimi nikiwa pale havifai kuisha, vyafaa viongezeke.
Vaisha.
Kama ilikuwa wewe utajiri wako ni wa milioni 1, utajiri wako afaa uongezeke ufike milioni 5.
Tunakosa moja hapa ya sisi binadamu, twende kibinadamu kujua sisi hatujipi, tunapewa na mwenye kutupa ni Mwenyezi Mungu. Ndio mara nyingi wenye kuingia katika ndoa wawe wanawasiliana kupenda misikiti sana na kupenda kanisa sana. Pale unapata mawaidha mawili matatu, ukiwa umemweka Mungu hapa hakuna cha ajabu utaona. Manake leo hii ndio utasema nimekuta milioni 2 Oyen ana millions na amenioa niko. Bahati mbaya zikiisha hata we uojui mpaka utazitafuta uone kama umeziweka mfukoni. Ni kama vile ukinunua gari, bahati mbaya iibiwe, waitafuta mpaka mfukoni na itoshi, gari ni kubwa, unachanganyikiwa. Yani unatakana ukiingia kwenye ndoa kama kitu kama kile kimetoka, jipe pumzi, jipe afya, kumbuka mapenzi vile alivyokuwa, mulivyokuwa navyo, mulikula vizuri, muliishi vizuri, mlikaa nyumba nzuri, mapenzi yakawa tukipita ni darling nini, basi badilike chochote, tuendelee vile vile. Saa nyingine Mungu huwa anapima wanandoa sana kwa sababu anawapenda, wamefanya vile mwenyewe anataka katika vitabu vyake vya dini, anataka watu wasifanye zinaa, waoane. Kwa hivyo kuna saa utapata mtihani uvikose. Wewe ulikimbilia kwenye ndoa kwa sababu vipo, basi Mwenyezi Mungu aviondoe kwanza kwa muda mchache tu, akuone wewe kamche utavumilia. Ndio pale nakwambia, ukiamua kuingia ndani ya ndoa, kuwa umeamua, vikiweko nipo, vikiwa hakuna nipo. Bora udhulumiwi na mtu. Kitu kibaya ni ile utatiwa mangumi, utasema "Ah, hapa sikuja kupigwa, hapa sikuja kunyongwa." Lakini kama ni hivi vitu vya kawaida vimekwenda, vyatafutwa. Leo hii ukiwa kazini ukifutwa, itakuwa mwisho wako wa kufanya kazi. Mungu anakupangia pengine pengine tena labda ile kutolewa, mtu atajisifu aseme oh, mimi nimemfanya kamchi akatoka si yeye, ni Mungu.
Ni Mungu.
Labda anakutoa pale uende pengine pakubwa penye pumuani, pesa nzuri. Unaona?
Mama, pana swali moja ambalo walajitokeza katika maswala haya yote ya ndoa na pengine mahusiano. Mimi naweza kuwa nimeolewa ama ukinichumbia ulinipata niko kule nje pengine mwenyewe na tabia kujipodoa, pengine kama navaa mavazi yangu mwenyewe yamechora shape yangu mwenyewe figure number 8, kama pengine mwenyewe ninavaa nywele zangu nzuri. Ukinioa umeniona kule nje, umenitamani, umenipenda, umeniingiza ndani ya nyumba. Sasa mimi nataka kuendelea kujipodoa kama ilivyo ada yangu ama kama ilivyo mazoea ya kwangu mwenyewe, lakini wewe kama mume unaniambia niache. Kwa nini unaniambia niache? Na je, nikiendelea nitakuwa nakosea ama nakosa kumheshimu mume wangu?
Mambo mawili, vitu vyote tunakaa chini kama vile tulivyokaa, haikosi suluhu. Kama wewe unapenda vipodozi na ni vitu vizuri vile vinatakana pia mwanaume akununulie, ndio uwe mke wake mzuri nini. Wengine si hawataki wake wao wawe vile smart ama kujipodoa, ni kwa sababu ya wivu. Na wewe ushajua mume wako ana wivu, kaa chini na umwambie, mwambie mimi kujitengeza kwangu na kutengezea wewe, si mtengezei ukinyo na kutengezea wewe oye.
Ukinyolewa na bahati.
Sijitengezi kuwa watu wa kupita barabarani wanione, na kutengeza macho yako kila leo unaona kitu kizuri, ndio usiwe na tamaa ya kukimbia nje, usiwe na tamaa ukimwona, mbona leo ule mke leo kavaa kang'ara, ni vipi mate akakudondoka.
Mama, huwa ni wivu ama huwa ni wasiwasi kwamba huyu mke wangu atapendwa kule nje? Manake nikijipodoa yeye pengine ankwenda kazini na mimi pengine pia natoka naenda kazini. Sasa mimi najipodoa mwenyewe vizuri naenda zangu kazini.
Kweli.
Wasiwasi wake ni kwamba ana wivu ama ni wasiwasi wa kwamba nitakwenda pendwa na mwingine kule nje?
Wivu ni wa nini? Na pale mwanzo tumesema ukitaka kuingia ndani ya ndoa Huo umejipa ndoa mwilini, umeshaongea sasa. Mimi sitaki lifestyle ingine, sitaki kuangalia suruali zikipita, wala sitaki kuangalia skati zikipita. Mimi huyu wangu wa suruali moja wa kufua usiku tukilala, ngampasie usubuhi akavaa, unaridhika. Sasa kujirembesha kuna maana gani? Sio watu huchukulia makosa ati mke akijirembesha akifanya hivi mtoto wa kike anakuwa anavutia. Wavutia nini na ushajivutia na ukaekwa ndani? Ridhika na hiyo.
Sasa mama, nisijitengeneze nikawa mrembo nikajizidi kuoneka kuwa na muonekano mzuri, kisa na maana nimeshaolewa nishaingizwa ndani ya nyumba.
Hata ni ndio nakwambia, ni waume huwa na wivu mara nyingi, lakini we mwenyewe leo kaa na Okinyo, mwambie leo, "Okinyo, mimi natakaga kila jioni ukitoka kazini poda meremeta, sio imetiririka. Ndio mume wangu ukiniona vile usinichoke." Wajua wengine uchokana na kuna wengine wameoana, kwa hiyo kuvumiliana na kupendana, mume wake amempatia freedom, jitengeze mke wangu. Kwanza yeye mwenyewe akunulia kwambia, "Ah, leo sisikii chumbani kukinuka udi ama perfume, nimeleta mke wangu." Basi huwa ni kama umemfunga ule mke, kwa sababu atajua, ah, nani kama mimi Kamche, nikitaka poda ipo, nikienda hivi mume wangu aniuliza, "Leo mbona hujajitengeza ukawa mrembo ukawa mzuri?" Nikiingia nikaona, sio nione ukuta tu kila leo. Nikiingia pia namuona mke wangu pale kavaa, kajitengeza, watoto wasafi. Sio kuolewa, wengine wakishaolewa basi huenda tu akakalia kiti, watoto wakaachwa wachafu, nyumba ikaachwa chafu, mume wako pia pale ushachoka mapema, umemwachilia mchafu. Sengine atafuta hata soksi aione, avaa soksi mbalimbali. Unaona ni upuzi huo. Ng'arishe mume wako mpaka akitoka nje watu wasema, "Elo, Kamche, Kamche hapa amecheza." Tumeshamuona mume wake na ushamuona akitaka shati ndani vile abebea vile apendeza, eh? Na wewe kila akitoka wambia mume wangu na unarembeka hivyo, wakamche, si wa dunia,
Si wa dunia nzima.
Si wa dunia.
Aha. Pana mtazamaji mmoja hapa anaitwa Bigoi. Bigoi anasema, "We kidogo ni sahau leo ni Friday, KUDZACHA kipindi changu sipendi kukikosa. Alafu nieke sauti mme wangu asikie mawaidha, alikuwa hapendi, siku hizi ni shabiki."
Sisi hapa KUDZACHA tunatoa mawaidha bure. Unajua kila leo ukienda kwa somo utamlipa, ukienda kwa mtu wa kukupa mwelekezo utamlipa. Sisi tunatoa bure. Wewe yale ulifundishwa na mama yako ukiyaweka, yale sisi tunakufundisha uyaweke, yale wewe mwenyewe umejifundisha
Pia yale ambayo utapata mitandaoni.
Lakini yawe ya busara mtandao.
Mama ana issue sana na mitandao, na sasa sisi watoto wa mitandao tutafanya nini sasa?
Hii mitandao ndio wavuruga nyumba. Cheza mitandao ukitafuta riziki, cheza mitandao ukitangaza kazi zako, cheza mitandao ukiweka bidhaa zako zile unauza, lakini sio kucheza mitandao unajianika, thamani yako inakuwa duni.
Mama, unapojikuta katika hali, umesema tujikubali jinsi tulivyo katika ndoa, pengine kama sifurahii anavyonifanya mume wangu, maanake kuna wanaume wengine pia nao wana sugu na wana makusudi
Naam. Sugu. Kama hawa wetu leo wametuacha mataani sugu, kusudi, eh.
na wana kusudi sana. Je, kutakuwa na ubaya mimi kusema kwamba natoka naenda kujiridhisha mahali kwengine fulani?
Lakini pia tusiwajaji sana, hiyo ndio kitu hufanya nyumba pia zikawa ngumu. Wacha waje tuwaeke hapa tuambie dhamira yao na maana yao ni nini. Ndio vile vile wewe ukimwona mume wako iko hivyo, kaa naye chini. Siku ile ana furaha, unamwona saa ingine ukinywa kijapa, anataka hugging, anataka toto ndogo ndogo zipite tena, anaambia mama, funga macho usione. Kwa hivyo pia pale ndani ya nyumba unamweleza mume wako, unakaa unamwambia polepole, unamwambia, "Mbona mimi sikuonee wivu na kupigia shati yako pasi," mpaka nzi akigusa inamkata kwa ule Laini ile ya shati, kiatu chenye ninakubrashia. Mimi sina wivu mme wangu, nenda, lakini ukitoka kwenye ile frame ya nyumba, juu ajiweke katika roho yako, ujue Maliwaza yuko ama Kamche yuko. Mambo yote ni kusuluhisha, mambo yote ni kukaa chini watu wakaambiana. Na ndoa ni kitu muhimu kwa sababu hiyo ndio life yako sasa. Manake ukizaliwa, unazaliwa, unalelewa na mama yako, anakupeleka skuli, unaishi kwenyu, baadaye unatoka kwenyu, unaenda kuanza burudani lako wewe mwenyewe peke yako, unakuwa kivuli. Unaona tukitembea, unaona kiwiliwili chetu nyuma, kivuli ambacho akizungumzi na akionekani. Sasa unakwenda kwako na wewe kwanza fresh kiwiliwili chako, ebu nitamwiga mamangu vile aliishi, nitamsikiza shangazi vile aliniambia, nitamsikiza mjomba. Kuna marafiki pia wengine wazuri. Kama una mke mzuri, rafiki yako akwambia, bwana, hapa usicheze 0-0. Huyu mtoto wa kike mzuri akinyakuliwa ndivyo hivyo. Kwa hivyo ni makini kila kitu, kukaa chini na kuongea. Na ukiingia katika ndoa, huo umejipa moyo wa kuwa mimi naenda kuoleka, na vile naenda kuoleka sitaki kurandaranda, sitaki kuona mwingine, na sitaki ya majukumu ya ndani ya nyumba ama maisha ama riziki ile tumepewa na Mungu ndani ya nyumba ifanye mimi niache boma langu. Inakuja na inakwenda.
Na hapa na mmoja hapa anasema ni vizuri kujikubali kuwa katika ndoa jinsi tulivyo.
Naam.
Lakini sijaelewa ni kwa nini wale ambao huwa hawatulii katika ndoa wanatafuta nini?
Sasa hao wenye kutafuta nini, ndio pale nikakwambia hawakuwa tayari kuolewa. Ndoa zao ni za duniani, sio za mbinguni. Manake ndoa ya mbinguni utafata kitabu cha dini vile kimesema. Kuna watu wanaolewa Kamche, leo hii wewe umeolewa, umepelekwa kwa nyumba nzuri, bustani, kila kitu. Unafanyiwa kila kitu, mpaka wewe ulikuwa ufanyi kazi. Umewekewa wafanyikazi, ukikohoa tu madam na ndio starehe wataka.
Raha npenzayo mie. Ngoma nsakayo mie.
Alo, alo. Basi leo unaona kuna mtihani. Kamche, lazima tukumbuke hii dunia tuko ina mitihani. Leo hii una mume wako tayari anakuwa kwa wheelchair na uwezi nunua miguu ya binadamu, tanua hii tu ya plastiki ya kawaida. Hajitumi vile alikuwa akijituma, ndio zile riski kubwa kubwa zikaja ndani ya nyumba. Utamwacha? Utamwacha kwa sababu wakati ule alikuwa babaru babaru linainua mawe likawa toto toto. Anakutimizia kila kitu. Leo hii kwa sababu kimekosa ama vimepungua ama vipatikani, wenda wapi mama? Ukuwa wa kuoleka wewe na ukuwa tayari na ndoa,
Nikae pale ndani nivumilie.
Vumilia, usikimbilie ati leo ukienda unamwona Kamche, rafiki yangu juzi tu ameolewa na mimi niolewe. Kwa hivyo kila leo wewe kama unataka kuolewa, kwanza ndoa. Usiweke watu wakusukumie ndoa yako. Sukuma na we mwenyewe. Tafuta mawaidha kama haya sasa totoa, mtu akakumbatia. Kumbatia yale unaona mazuri katika ndoa, mabaya aachilie kando na usiyachokora. Ukiyachokora utaharibu ndoa yako.
Lakini mama, kuna mitihani mingine ambayo kama mtu uliye kwenye ndoa huwa unashindwa sana kuvumilia. Kwa mfano tunaweza zungumzia swala la mume wako mlioana na yeye, wewe umemsaidia katika pengine kukua. Si mama wewe ndio unasema ati oh, anzeni chini, anzeni chini. Leo hii nimemsaidia mume wangu mpaka tumefika mahali tumefika, pengine tumeinuka kifedha, tumeinuka kimaisha, tumeinuka hata hali ya maisha na muonekano wetu pia uko tofauti. Alafu sasa kwa sababu yeye anajiona sasa ameonekana mrembo, sasa yuenda zunguka na wanawake kule nje.
Huyo Kamche si mwanaume kamili. Ukimwangalia na kasoro. Mwanaume yote mwenye kasoro ukimwangalia tu utamjua Kamche. Na hakuwa tayari kuoa. Leo hii wewe unitoe chini unibebe. Kesho nikuangushe. Umebebwa vizuri mgongoni.
Kesho yaja kukanyaga mpaka kutoboe mguu.
Ukatosheka. Akutoboe mguu. Huyo si mwanaume ambaye alitaka kuingia katika ndoa.
Huyo bado alikuwa na ufiriti, alikuwa ataka mambo tu ya kuzurura zurura naye. Ukipata mwanaume kama huyo atapata mtihani. Watu hawajui hii dunia ni tit for tat. Atapata mtihani Kamche, kwa sababu anaweza kuacha wewe akimbie hiyo yote na wakose wote. Waswahili wasema ukishika mawili moja takuponyoka.
Naponyoka.
Ehe. Dunia imzonge mpaka akukumbuke mara 20. Wewe anaweza kukukimbia kwa sababu amepata, na labda Mwenyezi Mungu nyota yako ndio imefanya nyinyi mpate, ndio imemuinua.
Ndio imemuinua. Wanaume wengi wana tabia hiyo sana. Hebu mama waambie wasikie huko nje.
Ehe, ehe, nyota yako ndio imefanya vikaja vikaletwa, kwa vile wewe wastahimili, na wewe uwe mstahimili, unampenda mume wako kililai, hakuna kitu kisichowezekana. Kamche, wewe leo hii umepata hayo yote, baadaye dakika mwisho unaniwacha, utakula kiboko.
Kwa hivyo ni sawa nikitoka kwenye ndoa kama hiyo, kama mume ananifanya na hisi siko sawa kwenye hiyo ndoa.
Utajaribu kama mtoto wa kike vile.
Mama, kuna kujaribu nini? Amekwenda zake na mimi acha nikanyage kubwa kubwa nende hivi. Si amekwenda upande wa huku, mimi nakwenda upande wa huku. Tukutane huko mbele mbele, kama ni njia tutakutana huko mbele, tutakutana huko mbele.
Unajua ukiwa mtoto wa kike ama uwe mama, sisi tuna ushupavu na tuko very powerful wa kurekebisha na kupanga, sio kumwaga tu na kupanga. Jaribu. Unajua mtoto pia ni mdogo, ule akiwa mdogo uweza sema hutazaa tena, maana wanachokesha waume hawajui. Ni hivyo hivyo ndoa. Ndoa zina mifano mingi. Huu mtoto mwingine utamzaa awe aeleweki, hasikii, skuli hapati, nyumbani ukimtuma hasikii, mtoto kichwa ngumu, utamrudisha tumboni, si utamrekebisha kwa njia zote.
Utamrekebisha.
Kwa njia zote utamrekebisha. Umpeleke wapi? Hata wengine upelekwa checking hospitali, si wagonjwa, lakini wamwambia daktari, huu mtoto wangu hasikii, mtukutu, mara panda kwa kio, niangalie nini yamsumbua.
Muangalie angalie tu, pengine ana hitilafu fulani.
Sasa na wewe ndio daktari wa huyo mume wako, unakaa chini kwanza. Wajua wanaume wakiwa na stress hawapati mapato yale wanatarajia. Huwa na vituko, masampuli ya vituko mpaka wao unamshangaa, huyu alinioa kuwa hivi ni nini? Kwa hivyo ni wewe kukaa chini na kila leo kumpa morali wa kuendelea na kuishi.
Mama, kuna nukta moja umeileta hapo ambayo imenikumbusha swala moja ambalo lipo kwa sana sana siku hizi lipo. Watu huoana alafu wakaona kama pengine hawako sawa kifedha, pengine kama ni mke akazungumza akaingia kwenye makubaliano na mumewe kwamba niruhusu tu niende niwe kama na sugar mami ama kama na sugar daddy, nikusanye kusanye vijishilingi vijisarafu sarafu nilete ndani ya nyumba alafu tujiinue.
Makubaliano, eh?
Sasa wale hawajajikubali jinsi walivyo kwenye ndoa, ama ni katika hali ya kutoka kujipanga maisha, maana si kujipanga kule.
Si kujipanga, ni kupangua.
Napangua nini mama? Ni mkataba tushakubaliana na mume wangu.
Ngoja wewe hata huyo mtoto wa kiume ataridhikaje wewe wende ukawe sugar mami ama yeye akawe sugar daddy mahali ama awe baby boy kwa mama mwenye pesa zake, akuletee chakula kuwekee juu ya meza ambacho wewe mwanaume unajua kimetoka kwa mwanaume mwingine ule, ama wewe mtoto wa kike umeletewa chakula, wewe umeleta chakula kutoka nje, ati wewe ule na mume wako
Mama, mkataba wetu ni mkataba tuliketi mimi na mume wangu tukaelewana kwamba hatuna hali ya mimi sina pesa na wewe hauna pesa, yaani mapato yetu yapo chini, lakini mume wangu kuna jamaa mmoja pale, maneja fulani ama director fulani wa kampuni fulani kule, yani namuona yuaniangalia, alinimezea mata kanialika lunch, sijui mume wangu utaniruhusu, maanake nikikwenda kule nitakwenda kusanya kusanya za kutosha nzilete.
anikumezea mate.
Mume wangu aniruhusu. Mama, kuna shida gani? Na ni mkataba na ni mipango ambayo tunataka tujue, nikikusanya kiasi fulani cha hela tutakuja kuendelea na mambo mengine.
Kuna shida. Unajua penzi lapenda vitu vizuri vile ulisema, lakini unataka pia naye moyo mgumu. Leo hii wewe unakwenda nje, utakwenda siku ya kwanza urudi, utakwenda siku ya pili urudi, siku ya tatu urudi, na yeye ndiye alitoa.
Aurudi.
Si kule umepata vya kunoga, kule umepata vya kunoga, ya nini mchumie huu tu nikimletea? Kwa hivyo kila leo katika penzi hakikisha
Lakini huku ndiko ninakopenda. Maanake mama, kumbuka kuna mambo mawili, kuna kupenda na kuna hela. Naweza kuwa nilikosea kosea tu nikateleza nikaingia kule nilikopenda na hakuna hela.
na wewe
Lakini huku kuna
vumilia, Hiyo ndio ulikuwa umeandikiwa na Mungu, uende kule, hakuna hela, si wewe. Unajua sisi tukifanya mambo tunajisifu, ah, mimi nimesoma sana, nimeenda ndio mpaka ngawa mkubwa, director, sijui producer. Hakuna, ni Mungu ameshakuandikia. Na Kamche, kama wewe tu mtaishi na mume wako, umwambie badilia hii, tujaribu njia hii badala ya hiyo njia ya kwenda kuleta vya mwanaume mwingine ndani ya nyumba. Tuone vile tutatengeza maisha yanakuwa. Na mukae chini mumlilie Mwenyezi Mungu, na mukae chini mkumbatie msikiti kama nyinyi ni Waislamu, msikitini hamkosi mawaidha, hamkosi ndani ya nyumba pia mnaweka yani maneno mazuri ya Mungu. Ukiwa ni wa kanisa, kumbatia kanisa kuwa umekwenda. Kamche, mimi nakwambia 100% haitaisha mkiwa hivyo, hamtaisha hati hamuni hamuni. Mungu atawaruzuku na mtasahau hiyo. Kwanza wewe mama tu ulie hivi, machozi yako yamwike, umwambie Mungu, angalia imefika pahali mimi niende kwa mwanaume mwingine ndio sisi tupate riziki, na wewe uko. Mimi nataka nijue wewe uko, nitimizie kwa hii nyumba yangu. Nilifanya vile ulivyokuwa ukitaka, nilioleka vile ulivyokuwa ukitaka, sikutaka kuwa danguro wa mizururo. Niko hapa kwa ajili yako, nibadilishie maisha yangu, nipe neema kwa hii nyumba yangu na mume wangu. Tusitegemee mfuko wa mtu mwingine yoyote, tutegemee mfuko wako. Yanakuwa kama
Manake mama, chanzo cha kutoridhika kwenye ndoa sana sana, pengine wengine wanasema inaweza kuwa ni mchezo wa kasarani ndio hauridhishi, kafanya ndoa ikavunjika, lakini pia nadhani pia fedha ama mfuko pia unachangia.
Sasa ngoja nikwambie Kamche, wewe wenda
Sana naona ni pesa sana sana ndo zachangia.
Wacha pesa hata umekuja nukta nzuri sana, mchezo wa kasarani. Hiyo ndio ufanya pia wanaume wakapigwa frame na mlango akienda kutafuta mchezo wa kasarani. Ngoja nikwambie Kamche, wewe ulienda kwa somo kufanyaje upate mawaidha? Umekuja kwa maliwaza umepata mawaidha, umeenda kwa maliwaza mwingine umepata mawaidha, umeenda kwa mwingine. Sisi wanaume ni sisi tunawa control. Wao ni kichwa cha nyumba tunajua, na sisi nyumba ni ofisi zetu. Nani atashindwa na nyumba yake na ni kwako? Kaa chini, mwambie mume wangu, mimi kwa hisani yako na usinielewe vibaya. Manake wanaume wengine huelewa vibaya wake zao ama wanawake wao wakiwaambia mchezo wa kasarani tubadilishe hii kurasa, badilia kuipeleka hivi tuipeleke hivi, kunogesha yale mapenzi. Mume wangu, tukicheza mpira we ufungi goli na wewe umalize haraka, unamaliza haraka kabla firimbi ijalia. Tukae chini tuone vile tutatengeza firimbi ikilia, hiyo imelia saa nzuri kwa nukta nzuri. Tukifunga mpira sote tufurahi, tuchoke. Unaona, tumekwenda vizuri. Sasa tuache hii, mimi siridhiki. Unakuwa na uwazi kabisa, mimi mume wangu siridhiki upande huo, lakini mimi nilifunzwa hivi na hivi, shangazi, ma aunties wote walinifundisha, ama ma uncles wakafundisha mume wako. Unakaa chini unamwambia mume wako, unamfundisha, unamwambia twende hivi. Ukitaka kufunga gol niangalie, uniambie, ama uniambie man, nataka kufunga gol na mimi nijaribu niwe goalkeeper mzuri, eh? Unaona, haya yote yanawezekana. Unaweza mapenzi tunajifunza Kamche, na pia hiyo kasarani tunajifunza, na ukiongezea na yale ulifunzwa inakuwa kasarani tosha. Leo iwe kaa naye mfunze mume wangu.
Ama kuna wengine wajaribu kuwafunza hata habadiliki.
Ndio wanaleta Basi huyo
Nikienda tafuta nje mimi nitakuwa nimekosea.
Basi huyo anatakana apelekwe kwa waganga akazunguliwe kwa sababu kwa nini wewe ushiki? Kama mtoto hajui kuzungumza na unamwambia tu na mdomo wako, anasikia sauti yako peke yake, yeye akujibu hajui chochote, na anafuata vile wewe umemfunza na anasikia.
Ama pengine tu mama analenga tu kukuudhi ujiondoe pale mahali.
Kama anakupenda kwa dhati, yuko kwa moyo wako, zikasirika. Wanafunzwa wengi, tumefunza wengi na tukenda sawa, na tumefunzwa pia sisi tukaamua mama, tukiwa pale kwenye pale watu waambiwa red corner, ikitolewa red card Kutakuwa na penalty ama utatoka. Wanatufunza na unaelewa. Unajua nikichezea hapa sitakula red card, nikichezea hapa itakuwa penalty, iwe ya kighafla, lakini si ile umetarajia. Ni mambo ni kuelezana tu.
Mama, juma lililopita tulizungumzia kuhusu kuanika zawadi mitandaoni na pengine nimejinunulia mwenyewe. Sasa katika hii ndoa, kulingana na mada hii ya leo, mimi ndimi mke, ndimi ninaye simamia, ndimi na kipato, ndimi ninayesimamia familia yangu.
Kipato.
Mume wangu je, ajikubali sasa yeye ndiye mwenye kupokea kutoka kwangu, ama na yeye ajikaze sasa atafute hali ya kupata kipato sasa juu yangu zaidi? Maanake mimi kama mke ndimi ndiye ndani ya nyumba na ndimi mwenye kipato cha juu zaidi, na pengine najihisi kama sasa mimi ndimi nani, ndimi kichwa cha nyumba sasa.
Cha nyumba.
Huyu mwanamume ninamweka wapi?
Huu mwanaume utamweka vizuri sana. Sio lazima umlie shati wewe ama umnunulie gari, umnunulie nini. Mbona wewe umpigi jeki ukamwekea biashara, ukamfungulia biashara, naye akawa na shilingi yake anaiamkia asubuhi kama wewe, anaenda kuitafuta kama wewe. Hiyo biashara ndiyo tena. Ukitaka kumjenga mume wako vizuri sana, ukitaka awe mume bomba, unamwambia mimi nataka mume wangu tule kila mtu jasho yake juu tunapendana.
Si jasho yake, yani nakufungulia biashara mimi, wewe uende utengeneze hizo pesa au zilete hapa na nyumba tufanye mambo ya nyumba. Mimi yangu nami niweke kando, nifanyie mambo yangu mimi mwenyewe.
Hata si hivyo, siko hapo. Kila mtu ale jasho yake, nipate hapo. Kivipi? Atakuuliza kivipi? Mimi nataka kukufungulia kazi na kukopesha, ndiye ajihisi ehe, sawa hapo, sawa kabisa.
Namkopesha tena sana tena irudi na interest.
Leo nimekubaliana na wewe, sawa kabisa. Sasa utampatia huu mwanaume juhudi, ujue kama ni ule wa kuregarega ama ni ule wa kuchuma. Utakuwa umempa room kubwa sana, kwa sababu atajua kamchi atangoja hii pesa tena. Katika wewe ndio uwe mama ule unataka kumsukuma awe mwanaume, awe akikohoa hivi, kila mtu anasema kweli katika nyumba Kamche ana mwanaume na nusu. Kuna wanaume mmoja tu, lakini nyumba nyingine wanaume wanakuwa wawili na ni mmoja. Msukume, mwambie hii langu nakupa bebi, unaona naamka saa ngapi? Darling, unaona vile nasukumwa kwa matatu. Kama si wewe ningekuwa hapa na kigari changu. Sasa nataka tuache kusukumwa sukumwa, tuache kupanda matatu. Nakupatia milioni 1 na nakupatia mwaka kama ile ya benki, urudishe hiyo pesa hapa, uirudishe.
Hey.
Kama ni mwanaume kweli ule alikuwa anataka kuficha aibu yake, lazima atang'ang'ana na wewe pia. Ukila jasho yake usikie umekula pesa ya mume wako.
Mama, wajua siku hizi wanawake hawatoi pesa kwa wanaume. Wanaume wanataka kupewa pesa na wanawake, na wakipewa pesa wanapotea na hiyo pesa.
Ngoja nikwambie Kamche,
Wanapotea na siku hizi hao ni kama ambaye ndio wanakuja kuchuma kutoka kwetu, wanakuja wanachuma.
kina Oyen.
Kina Owen wanakuja wanachuma kutoka kwetu, unampatia pesa anapotea.
Oren.
Na ndiye mume aliyekuoa, nitakupatiaje mimi pesa?
Kamche, ngoja nikuulize, sio na akili yako, na kila mtu ana nywele, kila mtu ana akili yake. Kwa namwambia hivyo, mpe hiyo milioni tu, umwagie umpe. Hata wewe usikii vizuri, hajakunywa soda siku hiyo yote, mpiga vumbi hapo, hajakula nyama choma, kitambo ustuke 10,000 hakuna kwa milioni, haitwi milioni tena. Mshike mkono, mwambie bebi, duka hili shalipa miezi 6, risiti ishika. Kama ukimwona ni ule mwanaume wa kurukaruka, akiona hela anapapatika, duka hili stoki imekuridhisha.
Yani mama, hiyo ni kutaka kumfuga, hiyo ni kujaribu kumfuga.
Si kumfuga, yani kumtoa akili ile.
Taka akilini.
Ehe, nikimpa milioni ataifyeka. Milioni ndio haifekeki, hailiki, haitoki. Ni kuuza akiingiza. Na kila leo ndio aone wewe una bidii. Kila kifunga duka mko chini mahesabu. Bebi, ili kwenda wapi? Oh, sijui nimeenda shoti. Duka nitakaa nalo mwenyewe. Na nikikaa nalo mwenyewe utatafuta kuluta kula. Maana sitaki hii shoti. Iwe ya mwanzo na iwe ya mwisho. Jue ni mume wangu. Sio kumtenga ati aone unamsukuma. Hata yeye atakaa chini afikirie ni mume wangu, mke wangu ametoa milioni 1 nikaekewa biashara. Nimeenda shoti. Bado aninyang'anyi hilo duka, bado anani encourage niweze kufanya. Ya nini mkose mke wangu? Pia wao wanahisi na wanapenda na wanajua. Kwanza mwanaume apendi kitu cha kupewa.
Mimi mwenyewe mama, mimi siwezi mpa mwanamume pesa.
Si ndio umfanyie biashara?
Yeye atoke afadhali aende akachukue loni zake za Hustler Fund, achukue loni zake huko kwa Sacco, aje afungue biashara. Lakini mimi nimpe pesa yangu mama, mimi simpi.
Sasa atalipa na nini kama hana za kukulisha?
Si amechukua loni afanye biashara.
Sijakataa hii biashara kitambo ikue Kamche, ngoja nikwambie, hawa wanaume ni wetu na lazima tuwapange na tuwasaidie na ndio tushikilie nyumba zetu ziwe na zile nini pila ehe, nguzo.
Nguzo, nguzo.
Ni sisi wenyewe tujitume kwao. Leo namwambia achukue loan, umemwambia chukua kamba ukajiue.
Yaani mama, kuchukua loni ni kuchukua kamba kujiua. Kwani ulikuwa unataka usaidiwe na nani wewe kama utajisaidia mwenyewe?
Kwa sababu ngoja nikwambie Kamche, hii loan ataka kulipwa, we utalipa loan we kitambo biashara ijilee iwe kubwa.
Mama wawatetea hawa watu.
Siku ndivyo kulivyo Kamche,
Yaani hata hawapo lakini wewe wawatetea tu. Hawapo hapa studioni lakini mama wawatetea tu.
na watetea ndio kama leo wao wameona si twatengeza milioni, wakija tutawagaia kwa masharti kwa masharti. Ukiweka lile sharti pale, utakuwa umemsaidia mtoto wa kiume, utamjenga, na akiwa ni mtoto wa kujengeka atajengeka, kwa sababu atakaa kwanza afikirie, dunia hii mwanamke gani aweza nipa pesa na ni mimi nimemuoa, wacha hawa kuwekana kama stay. Kwa hivyo huu mke wangu ananipenda, kwa hivyo kama mna watoto anataka watoto wetu waishi vizuri, kwa hivyo mi nitatia bidii. Aweza kukurudishia ikiwa ni mwanaume mwenye akili fahamu, arudishe hiyo milioni na arudishe asanti, ajisimamie na wewe ujisimamie. Maana ukimwambia ende akakope loni itakuwa ni ile ya Valentine. Unamwambia mume, mimi siwezi toka nje bila perfume, anakwenda supermarket kuiba. Mwisho wake tulikuwa nayo hapa hapa KUDZACHA, tulikuwa anashikwa, anaenda anafungwa. Umesaidia nini? Hakuna. Kwa hivyo msaidie yeye, afadhali umsaidie yeye. Marashi ya kukufikia na amekwenda Industrialia. Unaona nini umetengeza? Umezidisha tabu juu ya tabu. Kwa hivyo mimi uzuri wangu mimi mawaidha yangu kama ninaye kama huyo nitapiga mbio nipate. Mimi akija namwambia surprise ya nini? Mwambie tena surprise kubwa ya nini mam, twende. Naambia shika hii funguo, funguo hapo. Imetoka wapi? Naambia nataka uwe mume nyumbani. Sio mume kazini peke yake, mume pia nyumbani. Mahitaji unatoa kazini pia unafanya mahitaji yao. Kama wewe ni secretary ni nani, unaandika vitu vya kule vyatakikana na unapiga burudani la kazi vizuri. Na hapa nyumbani piga burudani pia. Nikinywa soda hivi najisikia nimekunywa soda ya mume wangu, sio nione wengine wakila niwapapie waume wa wengine. Hiyo si ndoa. Hata ukitumbukia huko uishi, tumbukia kwako kule kule ulitumbukia. Umuoshe mume wako kama alikuwa ang'ari ang'are, muoshe mume wako kwa vile hana chochote senti, mtafutie afanye. Kama ni mwanaume ule atakuja wako vichwa ngumu, sijakataa. Unamwekea duka kila leo aenda short, umemwekea duka kila leo yeye amepoteza sijui nini, anamaliza duka huyo ndio potelea mbali, unamtupa nje na unasahau.
Wapo hao.
Unaona kama hao. Lakini kama ni ule mume akili apata vyote, umempa pesa, umempa duka, kwa nini asitulie?
Haya mama, ushasema yote. Mtazamaji, Brian Brayo anasema siku zote inabidi tujikubali kwa hali zetu kama wanandoa. Brian Nyambu, nategea nikiwa Bamba, kaunti ya Kilifi. Jumbe mmetuachia mtazamaji hapa kadhaa, wengi wakituambia wanatutizama kutoka maeneo mbalimbali. Agnes Shila anasema good morning, I'm watching from Kakamega Shinyere. Shukran sana. Huyu ni Felix Fellows Nyama Ndogo anasema watching live from Siaya Alego locked. Aha. Huyu ni Mheshi Nyiro anasema good morning watching from Mombasa County. Mwingine anasema watching from Bukembe Bungoma. Mtazamaji, mmetuachia jumbe nyingi sana, tunashukuru sana kwa kujumuika nasi. Mada ya leo ilikuwa ni je, tujikubali jinsi tulivyo kwenye ndoa? Mama amesema tujikubali.
Tick.
Tick.
100%.
Usikosoe.
Na hata usiangalie huyu ala nini, ziwepo.
Lakini juhudi angalau ziwepo basi za kuimprove improve.
Wewe mwenyewe Kamche, acha nikwambie, ndio sisi tulitolewa ubavuni wao.
Ina maana yake. Si yeye anabeba nyama yote, ndio kutubeba ile wanatubeba, na si tunatolewa ubavuni. Kuna nyama gani tamu kama ya bavu? Ni mbavu.
Haya, mama ushasema.
Eh.
Mtazamaji, ni mazungumzo ama ni mduara Mama Maliwaza. Kazi yetu sisi hapa ni kukutoa taka tu. Chukua mazuri ya Mama Maliwaza, kamchemenza yeye kama unamuona kama anavutia upande ambao sio. Ni kizazi cha sasa ambao tunajaribu tu kuuliza maswali kuona kama hawa waliokuwa karne za kina mama wataweza kutueleza katika ama kutuelekeza katika kwenda mkondo ulio sawa. Mimi nikamchemenza kwa hisani ya Mama Maliwaza aliyekuwa hapa aliyetupatia ushauri wa moja kwa moja. Niruhusu tu nikuage na kamilisha papo mduara Mama Maliwaza. Naarifiwa kwamba tutakuwa tunaleta kipindi ama sehemu moja ya ukulima baada ya hapa. Kwa hivyo mimi nimeshika usukani siku hii ya leo. Rashid hayupo, nimekuwa na mama, lakini mtazamaji usisahau kwamba Ijumaa ijayo tutakuwa tunaweza kuangazia mengi zaidi kuhusu maswala ambayo yanatuathiri katika jamii. Sina la ziada, niruhusu nikuage na imani kwamba umejifunza mawili matatu. Kwa heri.